Wewe chunga adabu yako na nikakuzabua mimi. Kwanza naona unanipotezea muda. Mwangalie vile. Nataka damu yako. Nataka umfe wewe. We Israeli.
Nenda, si una haraka. Mimi ndiyo naitwa Malkia Ekela. Aya, nenda.
Mganga Kisimbe, karibu. Karibu ndani.
Hapana Kamoja, mimi siingii ndani. Nina mazungumzo machache nilikuwa nataka nizungumze na wewe. Naomba tuzungumzie hapa.
Sawa, hakuna shida.
Asante. Kama nilivyokuambia kwenye simu Kimoja, mambo kwangu yamezidi kuwa magumu mno kuliko unavyofikiria.
Unataka kuniambia Malkia Hekela bado anakusumbua?
Ananisumbua sana sana sana, na amekuwa na nguvu za kutisha mno. Nikiangalia kwenye ramani zangu, falme tano ziliungana kumpa nguvu. Hicho ndo kitu ambacho Malkia Hekela anajivunia.
Kazi kwangu imekuwa ngumu, nashindwa kuendelea, naishiwa nguvu.
Mimi nitajua la kufanya. Tunatakiwa tumuite mkuu wa mizimu.
Safi sana. Hilo ndo lilikuwa wazo langu tangu mwanzo, na mguu huu unauona umekuja hapa, nilitaka tuje tushare mawazo, tuone tunafanya nini. Hivi mkuu alipoenda mizimuni amerudi?
Rahasha, sina uhakika na hilo.
Unanipenda? Unaogopa kunipoteza, sio? Na kama unaogopa kunipoteza, unaweza ukaniruhusu kwenye moyo wako nikaa peke yangu?
Hansi, kwa ajili gani unaongea hivyo?
Nahisi kabisa ndani mwako siko peke yangu.
Hauko peke yako. Kivipi bebe? Mbona sikuelewi?
Inaonyesha kabisa uko na wanaume zaidi yangu, na ndio maana sikuelewi.
Niko na wanaume zaidi yako? Kivipi? Mbona sikuelewi bebi?
Huwezi ukanielewa kwa sababu na wanaume wengi, na hiyo inapelekea biashara yangu inapata mikosi.
Mimi sina wanaume. Na hata kama hao wanaume inaendana vipi na biashara yako?
Biashara yangu ni mimi na biashara ndo mimi, na biashara pasipokuwa nyota haiendi popote, ndio pelekea mikosi inaonekana. Unaponichafua mimi, unachafua na biashara yangu. Mimi ninachokuomba kitu kimoja, achana nao hao wanaume, wanasababisha sisi biashara yetu isiende popote pale.
Hansi, mimi sina mwanaume yoyote. Ila kama unahisi mimi ndo nakuchafulia nyota yako na biashara zako haziendi, basi niache.
Samani ulivyokuwa unaniita Odemba Odemba, nilikuwa sijakusikia. Unisamehe sana. Niambie ndugu.
Kwanza nafurahi sana kwa kufika kwa wakati sahihi. Mimi nimekuita hapa, sisi kama wanaume nahitaji niongee na wewe, kwa sababu unaamini kwamba nilikukosea sana, tena nimekukosea sana.
Labda nikuulize kitu. Umenikosea nini ndugu yangu? Mbona sina ugomvi na wewe?
Unakumbuka ile siku ulinikuta nimesimama na yule mwanamke? Natambua fika ulijisikia vibaya sana.
Unamzungumzia mwanamke wangu yupi ambao unasema nakupa mikosi wewe? Au unamzungumzia mwanamke wangu Maida?
Hapana, sio Maida. Ni Light. Amendo alikuwa ni mpenzi wako.
Okay.
Yeah. Ila yule mwanamke hajatulia kabisa. Ni mwanamke ambaye hana misimamo. Alafu nimekuja kumfuatia kiundani zaidi. Yule mwanamke ana mabwana wengi sana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kawaida ya Odemba mara nyingi huwa agombani wanawake. Odemba anajiamini na ndio maana nikaona yule nikuachie. Nimeoa mwanamke wangu ambaye ni mwingine kabisa anaitwa Maida. So angekuwa ni huyo ningesema tugombane, lakini Awala bwana hana kitu kwangu. Awala na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Awala, mwanamke ni thamani zaidi ya Awala. Kwa saizi naweza kukuambia tu kwamba usijali, mimi nimekusamehe, hakuna tabu yoyote. Sisi wanaume,
Nimefurahi sana pia kwa kunisamea Odemba. Ila cha kusema tu kwamba ngoja mimi niwahi, maana pale dukani sijaacha hata mtu yoyote.
usijali, nimekusamehe, hivi vitu vya kawaida. Alafu wanaume wa uhakika hawagombani kwa sababu ya wanawake, wanagombana kwa sababu ya mwanamke, na maanisha mke wako wa ndani. Kama pale nilikuwa napita, achana napo mwanangu, nishapotezea mimi. Au vipi?
Ya kweli, maana sometimes wanawake uzuri wao wanatumia kutuchapa sisi wanaume.
Ni kweli, ila sisi wanaume tupunguze tamaa.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Amna noma.
Aya.
Poa poa poa. Laiti angejua mimi sio Odemba, ina maana Odemba alikuwa anagombania mwanamke. Nitajua mengi ya Odemba mwaka huu. Unapenda sana kupita hii njia Hosea, si ndio? Ndio, naipenda kwa sababu ipo karibu sana na nyumbani kwangu. Sawa. Mimi nahitaji kujua kitu kimoja kutoka kwako. Kwa mfano, mtu akaja mbele yako akakwambia uchague kitu hiki kimoja, kumuua rafiki yako au kumuua mama yako, utachagua kipi? Kwa nini unaniuliza hivyo? Jibu swali, acha swali kwa swali. Hatutopata majibu kama ukiniuliza maswali na wewe. Kwa hali ya kawaida hata wewe jibu unalo. Unajua mama ni chochote hapa duniani, na isitoshe mama ni Mungu wa pili. Acheni kuwapa ukubwa wa kukufuru wa kina mama. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Ushawahi kusikia wapi Mungu anakufa? Mama ni kweli anatakiwa kuheshimiwa na anatakiwa kupewa ukubwa kuliko kitu chochote hapa duniani, kwa sababu mama ni mkubwa wa taifa, lakini mama ukimzungumzia ndio dunia. Labda nikuambie kitu kimoja ambacho umekisahau. Umesahau maandiko matakatifu yanavyosema. Maandiko matakatifu yanasema Mungu hafananishwi na kitu chochote hapa duniani, hata huko mbinguni. Sawa, nimekuelewa, lakini ukumbuke ni mama pekee ambaye anaweza kakukatisha hata ukawa katikati ya maombi ukiwa unamwomba Mungu, akakukatisha ukazungumza naye na Mungu yeye mwenyewe akakupa neema tu pasipo kukuandikia makosa au dhambi. Ila hawezi kuwa Mungu, anatakiwa kupewa heshima tu kama mama kuliko chochote hapa duniani. Msikufuru kumwita Mungu, maana Mungu ni mkubwa tena anatisha, na Mungu hafananishwi na kitu chochote. Sawa, lakini Odemba, leo umekuja na hii mada, kuna nini? Leo hutojua, ila kuna kitu kikubwa nimekiona mbele yako, na usisahau nishakwambia kwamba wewe ni mfu uliye hai. Odemba, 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 mimi masuala ya kutishana ndio siyataki. Mara uje uniambie mfu aliye hai, mara uniambie sijui nakaribia kufa. Kaka, tuheshimiane, tuheshimiane kabisa. Masuala ya kutishana mimi sitaki. Hosea, jifunze kutumia akili kuliko hasira, maana hakuna andiko lolote ambalo limeandika kwamba hasira ni faida. Kila andiko ambalo limeandikwa hapa duniani linasema kwamba hasira ni hasara. Sasa zingatia hiki, utachagua kati ya vitu viwili, kuwa na hasira ili upate hasara au kuwa na akili ili upate faida.
Debora rafiki yangu, unajua mimi Hansi simuelewi kabisa.
Haumwelewi? Haumwelewi kivipi?
Kuna mambo ameniambia, kiukweli ananichanganya sana akili yangu.
Yanachanganya akili yako. Ni mambo gani hayo? Na mbona hujanishirikisha?
Ndio hivi nakushirikisha rafiki yangu, ameniambia vitu vingi ambavyo sivielewi.
Kama vitu gani Laiti?
Kiukweli vitu alivyoniambia ni vingi. Ananiambia kwamba mimi nina wanaume wengi na pia ninampa mikosi katika biashara zake.
Una wanaume wengi? Amejuaje kama una wanaume wengi? Au umegonganisha magari shoga yangu?
Kuunganisha magari wapi shoga yangu? Huwezi amini, Hansi hajawahi hata kunifumania wala kukuta message kwenye simu yangu. Lakini cha ajabu nashangaa tu, kaja ghafla anaanza kuniambia mambo ya ajabu.
Shoga yangu, sasa hii ni hatari. Kayajuaje yote kama una mabwana? Na kama mabwana shoga yangu unao. Ila kayajuaje yote haya? Au kuna kimtu kimewekwa kinatufuatilia? Au simu yako ameihaki? Mbona mambo yetu yote anayajua? Kayajuaje yote hayo sasa?
Shoga yangu, mimi sijui kayajuaje, na ndio maana nimekuita hapa ili unipe ushauri.
Sasa shoga yangu, ushauri wangu ni kwamba tutaichukua hiyo simu yako tuipeleke kwa rafiki yangu tukaangalie kama ameihaki. Na kama hajaihaki, itabidi tumtafute huyu ambaye anatufuatilia. Sisi watoto wa mjini tunashindwa nini? Hamna la kutushinda. Kitu kidogo sana hicho. Usijali rafiki yangu, mimi niko bega kwa bega na wewe. Niko tayari kukusaidia kwa lolote, maana wewe ni rafiki yangu zaidi ya ndugu. Mimi na wewe tutashikamana mpaka kujua mwisho wa hili tatizo ni nini. Usihofu.
Unajua kuna kitu bado hakiko sawa katika ufahamu wangu.
Ni kitu gani?
Tena sio kitu kimoja, ni vitu vingi sana, kwa sababu ujue mke wangu bado sielewi mpaka saizi. Toka wameanza siku ya kwanza kuja wale wakina mama kwenye maisha yangu, nimekuwa nikipitia wakati mgumu sana ambao kila nikijaribu kuutafakari majibu yake siyapati. Yaani kiasi cha kwamba moyo wangu, maisha yangu yote yanaishi katika uoga. Lakini kikubwa ambacho kinaniumiza kichwa ni vile ambavyo najikuta naanza sasa kutishiwa maisha yangu, kuishi katika uoga, kuishi katika hofu ya kwamba nakiona kifo changu mbele yangu. Hili jambo linaniumiza sana akili. Hili jambo linanifanya mimi nijione kama sipo katika uhuru wa nchi yangu, hasa nchi ya Tanzania, hasa ardhi mama ambayo imenilea mpaka kufika hapa nilipo. Kwamba watu wachache wanafanya moyo wangu unakosa amani ya kuishi. Watu wachache wanafanya natatalika kuanzia moyo na akili ya kuishi. Wakati ikiwa nchi yangu ina amani na nchi yangu ndio unaona kama kabisa hivi tuna furaha na tunaishi kwa amani. Hakuna vita, hakuna maradhi, hakuna njaa. Lakini watu wachache tu wananifanya moyo wangu uzidi kuhaha. Nisielewe kama nipo kwenye nchi yangu yenye amani. Nisielewe mimi kama Hosea kwamba nina amani. Okay. Leo tena nimekutana na yule mtu anajiita Odemba anayefanana na mimi. Lakini kauli yake imekuwa haimtoki katika mdomo wake kwamba mimi ni mfu niliye hai, akimaanisha natakiwa kufa. Unajua watu very simple tu wanazungumzia kuhusu kufa, lakini si kawaida kupata taarifa kwamba wewe unatakiwa kufa. Odemba amekuwa ni vitisho kwenye maisha yangu sana. Na leo nimekutana naye, vitu anavyozungumza vimeniaffect sana akili yangu. Anasema kwamba mimi natakiwa kufa, ina maana ni mfu niliye hai. Na hii kauli anaiongea ni mara ya pili. Lakini ikiunganisha na matukio yako na wewe ni hivyo hivyo kwamba sijui Malkia Hekela anakutuma wewe ili uniue. Sasa najiuliza, mimi Malkia Hekela nimemkosea nini? Na je, hata huyu Odemba anapoongea hizo kauli, mimi nimekosea nini? Mimi Odemba nimemjibu, nimemwambia kwamba Sihitaji upumbavu wa kuja kutishia na maisha. Yaani kama mbwai na iwe mbwai. Wakitaka kiuni tutaishi hivyo hivyo kiuni. Na kama wanataka jambo labda wanatafuta ubaya, basi wajionyeshe ubaya. Kitachotokea na kitokee. Kama fresh fresh, yani maisha wanaotaka wao tutayaishi. Sasa kama issue ni za waganga, kuenda kwa waganga labda nimechukua midali na rushana vyema, si wenyewe waganga tunawajua. Ila sasa wengine hatupendi kuendekeza masuala ya kishirikina, maana hayana faida kwenye maisha yetu. Lakini haya mambo yananiumiza kichwa, yananiumiza kichwa mpaka sasa sielewi nifanye nini.
Pole sana mume wangu. Hii changamoto iliyokukuta hata mimi inanikuta. Sielewi tufanye nini. Maana huyu Malkia Ekela kila nikimtafakari, kwa nini analazimisha nikuue wewe? Amini usiamini, hapa kuna imani za kishirikina zinaendelea.
Yes, swadakta, hata mimi ndicho ambacho nimekiona. Na ndio maana nikaona nikuite tuzungumze. Kwa sababu haiwezekani from nowhere yule mama toka amekuja kwenye maisha yangu siku kunichulia hapa. Ni yamekuwa matatizo, nakutana na haya, nakutana na haya. Maana nakutana na mtu anafanya. Sometimes najiuliza ninaota au ni nini? Na je, haya mambo tutakwenda nayo mpaka lini? Mwisho wake ni upi? Tutateseka mpaka lini? Tutazidi kuishi kwa hofu mpaka lini? Na ndio maana mimi leo Demba nikamwambia usiniletee habari nyeusi za kutishia na kuhusu kufa kufa. Kama anataka basi wafanye tuelewe moja kwamba wamekuja kwa ajili ya kuua watu. Basi ieleweke moja kuliko kuniweka roho juu. Kama kuniua haja niue. Sio kuniweka roho juu na hema hema kama silali kwa raha, sili kwa raha, najua labda kesho nitakufa. Wakina nani wao? Mimi ndo nilivyokuambia. Mpaka saizi sikufichi hatua niliyochukua. Mimi nataka hili jambo nishirikishe serikali. Yaani mimi niende polisi nitoe taarifa kwamba kuna watu wananiletea bigiji za kukanga mafuriko ya nyasi.